Inahusu timu ya taifa, Taifa Stars, kuelekea kwenye michezo ya kufuzu AFCON 2025, ambako mwezi Septemba itakuwa na michezo miwili, wakicheza hapa nyumbani dhidi ya Ethiopia, lakini pia wakiwa wanacheza mchezo wa ugenini dhidi ya Guinea. Coach wa timu ya taifa, kaimu kocha mkuu Hemedi Suleiman maarufu Morocco yuko hapa akitupitisha katika swala hilo ambalo linaihusu timu ya taifa. Coach, karibu. Mbele yako ni waandishi wa habari wako tayari kusikiliza kutoka kwako kuhusiana na michezo hii miwili ya kufuzu AFCON 2025.
Okay, asante sana. Habari za saizi? Nafikiri kazi yangu kubwa hapa ni kutaja majina ya timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, kama ambavyo msemaji hapa akasema najiandaa kwa ajili ya qualifier AFCON 2025. Kikosi kitakuwa na wachezaji 23 kwenye mechi zetu mbili. Tutacheza mechi ya kwanza na Ethiopia tarehe 4 Dar es Salaam, na mechi ya pili itacheza na Guinea, nafikiri itakuwa tutacheza Cote d'Ivoire. Kwa hivyo tuna jumla ya wachezaji 23. Ali Salum Simba, Abdultwalib Mshery Yanga, Yona Amos Pamba, Lusajo Mwaikenda Azam, Nathani Chilambo Azam, Mohamed Hussein Simba, Dickson Job Yanga, Pascal Msindo Azam, Ibrahim Hamad Yanga, Bakari Nondo Yanga, Nickson Kibabage Yanga, Abdulmalik Zakaria Mashujaa, Adolf Mtasingwa Azam, Himid Mao Talal El Geish Misri, Novatius Dismas Göztepe Turuki, Mudathir Yahya Yanga Africa, Hussein Sifuko Coastal Union, Edwin Balua Simba, Faisal Salim Azam, Waziri Junior Dodoma Jiji, Christian Kachwele Vancouver Canada, Clement Mzize Yanga Africa na Ade Josian, huyu anatoka katika kituo cha TFF TDC under 17. Hicho ndio kikosi cha wachezaji 23 ambao tutaingia kambini tarehe 8, tarehe 28.
Sawa, kocha ametaja kikosi ambako wataingia kambini tarehe 28 kama alivyosema kuelekea kwenye michezo hiyo ya kufuzu AFCON dhidi ya Ethiopia mchezo wa nyumbani na dhidi ya Guinea mchezo ambao utakuwa ugenini. Kama kuna maswali kuhusiana na kikosi ambacho kocha amekitaja, lakini pia kuhusiana na kambi yenyewe kuelekea kwenye michezo hiyo. Nasibu.